Chini ya siku 100 tangu Rais William Ruto kuanza utawala wake wa taifa, na tayari rais anapendekeza marekebisho ya kikatiba kupitia bunge. Msimamo huu ni tofauti na ule alioushikilia alipopinga BBI mwaka uliopita. Rais Ruto anataka kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani sawa na ilivyopendekeza BBI. Seth Olale na taarifa kamili.
People sitting in offices and in boardrooms and in big hotels who think that they can change the constitution to the exclusion of the ordinary people in Kenya must learn from the Punguza Mzigo initiative that it is no longer possible in the Kenya of the 21st century. Any change of whatever nature to the constitution must start with the people.
Pingamizi kuhusu marekebisho ya katiba kupitia BBI ni mojawapo wa maswala ambayo Rais William Ruto aliweka bayana alipokuwa naibu rais.
Things may come to those who wait, but only things left by those who hustle.
Lakini sasa wakati Rais Ruto anaelekea kukamilisha siku 100 tangu kuapishwa, tayari amebadilisha msimamo wake kuhusu marekebisho ya katiba. Aliyekuwa katibu wa usimamizi wa BBI Paul Mwangi, kupitia mahojiano ya simu na runinga ya Citizen, anashangaa ni kwa nini hasa Rais Ruto alipinga marekebisho ya katiba kama vile kuwepo kwa afisi ya kiongozi wa upinzani kupitia BBI, na hivi sasa anataka mabadiliko hayo ya kikatiba kupitia bunge. Mbali na kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, masuala mengine ambayo Rais Ruto anapendekeza ni kuongezwa kwa idadi ya wawakilishi wa kike bungeni na rasilimali mashinani, masuala yaliyopendekezwa na BBI. Mapendekezo ya marekebisho ya kikatiba yanajiri baada ya baraza la mawaziri mapema wiki hii kupendekeza uajiri wa wanawake katika vyeo mbalimbali katika sekta ya umma. Seth Olale, runinga ya Citizen, Nairobi.